Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Niulize kuhusu Best Nasso na Alikiba, sio Alikiba na Diamond bro. Sio kwamba Diamond si ni nani au nani, no. Diamond of course ni mkubwa, ali kubwa sana.
Kwa nini tumlinganisha Alikiba na Best Nasso?
Maybe wanaweza kana watu wanaendana, lakini sio
Hawajui kuimba au wanajua sana kuliko Diamond?
Alikiba wewe Diamond anaimba. Jiheshimu sana mtangazaji yoyote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Unanikosea sana heshima.
E bwana, leo ni moja ya siku ambazo personally hapa HB Media tumepata airtime ya kuweza kuingia pia mitandaoni na kuangalia ni mambo gani ambayo yana trend zaidi, na miongoni mwa vitu ambavyo nimevipata leo, e bwana, hivi Baraka da Prince siku hizi anamchukia Alikiba kiasi hiki? Yaani kwa nini? Kuna moja kati ya watangazaji ambao walipata airtime ya kuweza kufanya naye exclusive interview na nikaipata pa kutoka kwa Miss P, akanisogeza akaniambia hebu isikilize hii. Nikaisikiliza mara nyingi nikawa nashindwa kuielewa kwa nini imetokea hivi, lakini kwa sababu mimi sifanyi kitu bila kuwashirikisha nyie watu wangu ambao wamekuwa mkitune in hapa, nikasema inanibidi niwasogezee hii muweze kusikiliza pia na nyie mniambie ni nini ambacho mnakiona kutoka hapa kwa kila ambacho anakizungumza Baraka da Prince. Baraka da Prince anasema kwamba hahitaji Alikiba kufananishwa na Diamond Platnumz, hahitaji kabisa. Yaani kama unahitaji kumfananisha Alikiba basi mpeleke kwa Best Nasso, lakini sio kwa Diamond Platnumz. Na sababu zake za msingi anakwambia Diamond ni level nyingine kabisa. Labda uimbaji wa Alikiba tu upeleke kwa Best Nasso, sababu ndio mtu ambaye wanaweza kawa wanalingana kwa level hizo. Lakini imani yangu ni kwamba kuna Team Kiba hapa ambao mnanisikiliza right now ambao mnafahamu uimbaji wa Alikiba. Natamani nisikie nyie mnasemaje kwa hii comment ambayo ameitoa Baraka da Prince. Lakini pia kwa wale ambao wanatokea Wasafi, Usafini, mnaweza mkaniambia ni kipi ambacho nyie mnakiona kwenye hiki ambacho amekisema Baraka da Prince. Ni sahihi kabisa ya kwamba Alikiba hana uwezo kumfikia Diamond Platnumz, ama ni sahihi kabisa kwamba Alikiba level lake ni za Best Nasso? So by the way, hii ni interview ambayo ilifanyika kitambo kidogo, lakini mwana Hasbiri na kata naipitia hapa, Miss B akaniambia hey HB, check hii hapa, na ikanibidi pia niweze kuwasogezea nyie ambao mmekuwa mkitune in kupitia hapa ndani ya HB TV. Imani yangu ni kwamba mtaisikiliza hii fresh na kisha mtanisogezea pia comment zile ambazo kwa upande wenu nyie mtakuwa naona kwamba hii ni sahihi ama sio sahihi. Tungane tukasikiliza wote kwa pamoja kila ambacho Baraka da Prince alikiongea.
Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Niulize kuhusu Best Nasso na Alikiba, sio Alikiba na Diamond bro. Sio kwamba Diamond si ni nani au nani, no. Diamond of course ni mkubwa, ali kubwa sana.
Kwa nini tumlinganisha Alikiba na Best Nasso?
Maybe wanaweza kana watu wanaendana, lakini sio
Hawajui kuimba au wanajua sana kuliko Diamond?
Alikiba wewe Diamond anaimba wewe. Jiheshimu sana mtangazaji yoyote. Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu Alikiba na Diamond. Niulize kuhusu Best Nasso na Alikiba, sio Alikiba na Diamond bro. Sio kwamba Diamond si ni nani au nani, no. Diamond of course ni mkubwa, ali kubwa sana.
Kwa nini tumlinganisha Alikiba na Best Nasso?
Maybe wanaweza kana watu wanaendana, lakini sio
Hawajui kuimba au wanajua sana kuliko Diamond?
Alikiba wewe Diamond anaimba wewe. Jiheshimu sana mtangazaji yoyote.
Design kama inakuja inakataa hivi.
Inakuja inakataa hivi.
Yo, naitwa Nicky Nyash, ni mwimbaji pia ni mtunzi wa nyimbo ya Tango ambayo nyimbo yangu imechukuliwa na Brother Omi. Tuungane wote kwa pamoja kuangalia HBTV. Design kama inakuja inakataa hivi. Yeah, usikose.